السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kila kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, ahbaba rasulillah, إننا سنعيش اليوم مع هذا الموضوع: هل شكرنا الله على نعمة رمضان؟ Leo tutaishi na anwani hii. Je, tumemshukuru Allah juu ya neema ya Ramadhan? Hii ndiyo anwani ya khutba yetu ya leo. Hal shakarna Allah ala ni'mati Ramadan? Je, tumemshukuru kweli Allah juu ya neema ya Ramadhan? Ikhwata al-Islami wal-iman, inna ni'ama Allahi alayna kathiratun jidda. Kwanza mnapaswa ndugu zangu kujua na kukumbuka ya kuwa hakika neema za Allah, tena neema mbalimbali za Allah, neema chungu nzima za Allah, neema tele za Allah zilizo juu yetu sisi ni nyingi mno. Wa min kathratiha la tuaddu wala tuhsa, na kutokana na wingi wa neema za Allah juu ya waja wake mimi na wewe, imefikia pahala haziwezi kuhisabika wala kudhibitika wala kuandikwa popote pale. Walidhalika Allah katika suratu Ibrahim Anatuambia ya kuwa waatakum min kulli ma sa'altumuh, Allah amekuleteni, amekupatieni, amekupeni kutokana na kila mulichomuomba. Kisha piga mstari juu ya haya yanayokuja, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na mkisema muhisabu neema za Allah alizowajalia mmoja mmoja katika nyinyi, alizowajalia kwa pamoja, neema za Allah zilizo chungu nzima juu yenu, la tuhsuha, hamuna uwezo wa kuzihisabu, hamuna uwezo wa kuziandika, hamuna uwezo wa hata kuweza kuzitaja. Kisha Allah akasema innal insana ladhalumun kaffar, hakika mwana wa Adam, hakika ya mtu siku zote yeye amekuwa ni mwingi wa kuidhulumu nafsi yake na mwingi wa kukufuru na kupinga neema za Allah. Walidhalika, chochote ulichokuwa nacho hapa ulipo, macho yako, masikio yako, pua yako, mikono yako, vidole vyako, miguu yako, afya yako, chochote kile ulicho nacho ndugu yangu, ujue kimetoka kwa Allah jalla fi ula. Hakuna kilichojitengeneza chenyewe kwako, hakuna aliyekupatia kila ulicho nacho, si mzazi, si mwalimu, si serikali, si mtu yoyote yule. Vyote ulivyo navyo ujue vimetoka kwa bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Katika Suratu Nahli aya nambari 53, sikiliza anavyotamba mwenyewe mwenye kuneemesha neema mbalimbali, neema zilizo ndogo ndogo na neema zilizo kubwa kubwa. Akasema wama bikum min ni'matin famin Allah, na hakika hamuna chochote katika neema mulicho nacho, yani neema mulizo nazo, na hakika vyote mulivyo navyo, neema zozote mulizo nazo, mujue ya kuwa vimetoka kwa Allah. Ndugu zangu, sisi tunapaswa kama Waislamu kumshukuru Allah kwa neema mbalimbali. Walidhalika ulama at-tauhid wal aqida, ulama wa tauhid na aqida wanasema akbaru ni'matin an'amaha Allahu alaina hiya ni'matu al-islam wal iman. Naam, hiya ni'matu at-tauhid, naam, hiya ni'matu al-aqida as-sahiha as-salima. Wanasema wanawachuoni wa Kiislam, neema kubwa nambari moja juu yako wewe na juu yangu mimi na juu ya Waislamu wote popote pale tulipo duniani ni neema ipi? Ni neema ya Uislamu, ni neema ya iman, ni neema ya tauhid ya kumpokesha Allah pasina kumshirikisha, na neema ya aqida, itikadi iliyo sahihi kabisa isiyokuwa na chenga ndani yake. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa neema alizonipatia mimi na wewe ambao tumepata bahati ya kuingia Ramadhani ya mwaka 1441 sanjari kabisa na Ramadhani ya mwaka 2020 ni hii Ramadhani. Wangapi katika sisi walitegemea au tulitegemea kuingia ndani ya Ramadhani hii, lakini Allah kwa namna moja ama nyingine amewazuia na hii Ramadhan. Wengine ni wagonjwa mpaka hivi leo, Allah awape shifa kwa rahma zake na baraka zake. Lakini pia wapo ambao wamefariki wameikosa Ramadhan. Na binafsi nikifanya mazingatio, ndugu zangu, hakuna Ramadhani iliyo nzito kwetu sisi kama Ramadhani hii. Ramadhani ambayo ndani yake imejaa hofu, Ramadhani iliyoambatana na gonjwa, Ramadhani iliyokuja na majanga, Ramadhani iliyokutana na janga na gonjwa la korona. Na kwa tathmini tu, Ramadhani zote tukisikia watu wanakufa ni mmoja mmoja, lakini watu wanapuputika sasa hivi na watu wanafariki takriban kila siku iendayo kwa Allah. Wiki yote hii binafsi anakufa mtu ninayemjua, watatu mimi mwenyewe nimewasindikiza na kuwazika. Tena kwa bahati mbaya zaidi, maziko haya yanafanyika usiku, hata futari huwa tunafungua kinywa tukiwa barabarani. Waislamu, bila shaka hawa walitarajia na wao kuwa pamoja nasi, hawakujua, hawakutegemea kama Allah alikwisha waandikia ya kuwa Ramadhani ya mwaka 2020 na Ramadhani ya mwaka 1441 hawatoiona. Hivyo basi tunapaswa mimi na wewe kumshukuru Allah juu ya neema hii ya Ramadhan, ambapo leo sisi tuko tayari takriban tunamalizia kumi la kwanza baada ya siku mbili tatu insha Allah. Allah anatuambia vyote mlivyo navyo na chochote ulichokuwa nacho ujue kimetoka kwake. Katika sura Luqman aya nambari 20 Allah anasema alam tarau anna Allaha sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi, hivi hamuoni nyinyi ya kuwa hakika ya Allah amewasakharishia nyie vyote vilivyomo mbinguni na ardhini, wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina, na Allah amewamiminia nyinyi neema zake zilizo dhahiri na zilizojificha. Naam, neema za Allah ziko chungu nzima juu yako wewe na juu yangu mimi, na nyingi zinaonekana na nyingi zimejificha. Hivyo basi unapaswa kumshukuru Allah juu ya neema mbalimbali. Wanawachuoni wetu watukufu wa Kiislamu wanatuambia ya kuwa miongoni mwa masharti ya neema uliopewa na Allah ili iweze kudumu kwako wewe ni lazima uishukuru neema hiyo. Walidhalika mmoja ya wasemaji wa Kiislamu akasema, idha kunta fi ni'matin far'aha, idha kunta fi ni'matin far'aha, ukiwa ndani ya neema basi ichunge kweli kweli. Fa innal ma'asi tuzilu ni'am, kwani hakika ya maasi siku zote huondoa na kupeperusha neema za Allah. Wadawim alaiha bishukri lilahi, na basi dumu na neema ile. Ukitaka idumu juu yako, idumishe juu yako neema ya Mola wako iliyo juu yako katika kumshukuru Mola juu ya neema hiyo. Fa innal ilaha sari'un niqam, kwani hakika ya Allah ni mwepesi wa kuchukua neema yake usipoijali, usipoithamini na usipoishukuru neema yake. Walidhalika katika suratu Ibrahim, angalia Allah alivyoanza. Ameanza na tangazo akasema, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Na kumbukeni pale Mola wenu mtukufu alipotangaza, Mola wenu mlezi aliposema ya kuwa pindi mtakaponishukuru basi nami nitakuzidishieni. Ukitaka neema mbalimbali za Mola ulizonazo ziendelee kudumu juu yako, mshukuru Allah juu ya neema zake hizo zote kwa maneno na kwa vitendo. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Nakumbukeni alipotangaza Mola wenu mlezi akasema, mtakaponishukuru basi nami nitakuzidishieni, na mtakaponikufuru basi jueni wazi ya kuwa hakika ya adhabu yangu mimi ni kali sana. Bali katika Suratul Baqara aya nambari 152 ametutaka siku zote tumtaje, tumkumbuke kwa wingi na tumshukuru juu ya neema zake. Akasema fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun. Fadhkuruni, nikumbukeni. Fadhkuruni, nitajeni. Adhkurkum, nami nitawakumbuka, nami nitawataja. Washkuruli, na nishukuruni mie. Wala takfurun, na wala msinikufuru. 152 sura ya pili, Suratu Al-Baqara. Ikhwata al-Islami wal iman, ahbaba Rasulillah, niseme machache sasa kisha nikupe hadithi mbili au tatu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinazoonyesha umuhimu na neema au namna gani Ramadhani ilivyokuwa neema juu yangu na juu yako. Allah anatuelezea ndani ya Qur'ani tukufu manabii wake, mitume wake, namna gani walivyoweza kumshukuru Allah juu ya neema zake, mpaka wakapewa manickname, wakapewa wasifu, wakapewa majina ya wao kuwa ni wenye kushukuru. Ibrahim alayhi salam katika Suratu An-Nahl 120 mpaka 121, sikiliza Allah anasemaje: inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah, hakika ya Nabii Ibrahim alikuwa ni mfano mzuri wa kuigwa na alikuwa mnyenyekevu kwa Mola wake Allah. Hanifan, alikuwa aliyetakasika na mwenye kumtakasia Allah dini yake. Walam yaku minal mushrikin, na hakuwa miongoni mwa washirikina. Shakiran li an'umihi, miongoni mwa wasifu, miongoni mwa sifa za Nabii Ibrahim alayhi salam, shakiran li an'umihi, alikuwa ni mwingi wa kumshukuru Allah juu ya neema zake. Ijtabahu, hivyo Allah akamteua na kumchagua. Wahadahu ila siratin mustaqim, na akamuongoza katika njia iliyonyooka. Allah anamwita Ibrahim kuwa ni shakiran, ni mwingi wa kushukuru au ni mwenye kushukuru juu ya neema za Allah. Ukija kwa Nuh alayhi salam katika Suratul Israi aya nambari 3, Allah anasema dhurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura, hakika ya Nuh alikuwa ni mja mwingi wa kumshukuru Mola wake. Sikiliza Muislam, Ibrahim anaitwa shakiran, mwenye kushukuru. Nuh anaitwa shakura, mwingi wa kushukuru. Tazama manabii na mitume namna walivyotekeleza vyema kabisa neema za Allah juu yao katika kumshukuru Allah jalla fi ula. Kwa kumalizia kipengele hiki katika Suratu Saba aya nambari 13, Allah alipoineemesha familia na watu wa Nabii Daud alayhi salam akawaambia i'malu ala Daud shukra, enyi watu wa Daud, enyi familia ya Daud, juu ya neema mbalimbali alizokupeni Mola wenu, akakupeni unabii, akakupeni utume, akakupeni juu yake na ufalme. Suleiman katika familia ya Daud anaamrisha majini, nenda kulia, nenda kushoto, upepo anausimamisha na kuutuma anavyotaka yeye kwa idhni ya Allah. Allah anawaambia i'malu ala Dauda shukra, fanyeni kweli kweli shukurani juu ya Mola wenu enyi familia ya Daud, juu ya neema mbalimbali alizokupeni. Kisha Allah akasema wa qalilun min ibadiya shakur, na ni wachache mno katika waja wangu wenye kushukuru. Mstari aya hii ya nambari 13 katika Suratu Saba, Allah anathibitisha mimi na wewe ni wachache wa fadhila na ihsani na shukrani juu ya Mola wetu. Wa qalilun min ibadiya shakur, Na ni wachache mno katika waja wangu wenye tabia ya kushukuru. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah. Sasa niingie kwa hadithi mbili chache tu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikufahamisheni namna gani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akitambua umuhimu na thamani na neema ya Ramadhan juu yetu. Katika hadithi aliyoipokea al-Imamu An-Nasai katika sunani yake kwa nambari 2016 na al-Imamu Ahmad katika musnad yake kwa nambari 7148 na Ibn Abi Shayba katika musannaf yake kwa nambari 8867, hadithi Abu Huraira. Anasema Abu Huraira, Ramadhani ilipokuwa ikiingia, mwezi mtukufu wa Ramadhani ulipokuwa ukiandama, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwabashiria masahaba zake, anatoa bishara njema, anatoa habari njema juu ya ujio wa Ramadhan. Alikuwa akisema, atakum Ramadhanu, imekujieni Ramadhan, shahrun mubarak, ni mwezi uliobarikiwa. Faradallahu azza wa jalla alaykum siyamahu, amewafaradhishia Allah juu yenu funga yake. Tuftahu au tufattahu fihi abwabu samaa, kuingia kwake Ramadhan hufunguliwa milango yote ya mbingu. Na katika riwaya nyingine, tufattahu fihi abwabu aljanna, hufunguliwa ndani yake milango ya pepo. Watughlaqu fihi abwabu aljahim, na milango ya moto hufungwa. Watughallu fihi maradatu shayatin, na mashaitani wabaya wenye kushawishi wanadamu kufanya madhambi na maovu wote hupigwa minyororo kuanzia Ramadhani inapoingia mpaka Ramadhani itakapoondoka. Waislamu, niambieni, ni mwezi gani wenye neema kuliko Ramadhan? Ni masiku gani yenye neema kuliko Ramadhan? Ni mwezi gani na ni masiku yepi ambayo pindi yakiingia tu milango yote ya mbingu hufunguliwa, mbingu huwa wazi mwanzo mwisho? Ni mwezi upi? Mwezi wa Ramadhan. Lakini niambieni, katika miezi 12 alizoziumba Allah, ni mwezi upi utakapoandama milango yote minane ya pepo huwekwa wazi mwanzo mwisho? Lakini pia niambieni, mwezi upi katika miezi alizoziumba Allah utakapoandama tu kwa masiku yake 29 au 30, milango yote saba ya Jahannam hufungwa? Ni Ramadhan. Hadithi hii itoshe wewe kujua thamani ya Ramadhan na kujua thamani ya Mola wako. Wama qadarullaha haqqa qadrihi, Allah anasema katika suratu Zumar, wala hawakumpa Allah heshima inayotakikana, hawakumtukuza Allah inavyotakikana, hawakumthamini Allah inavyotakikana. Kitendo cha mimi na wewe kuendelea kupewa uzima, uhai na afya, tukaweza kuingia ndani ya mwezi ambao ulipoandama tu milango ya mbingu iko wazi, chochote utakachokiomba kinapanda. Milango ya pepo yote minane imewekwa wazi, maana yake karibuni, milango iko wazi. Chapeni ibada, chapeni taat, jikurubisheni kwa Allah, fanyeni mema mbalimbali, milango iko wazi, nendeni ingieni kabla milango haikufungwa. Na milango ya moto yote hufungwa. Na kubwa zaidi, mashaitani yote, makurana tulionao sisi, karini wako, karini wangu, anayekusababishia kwa namna moja ama nyingine kufanya makosa, kufanya madhambi, kufanya maasi, kafungwa pia. Neema iliyoje ndugu zangu Waislamu juu yetu sisi, juu ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan.
Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuielezea akasema ya kuwa fihi lailatun, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wenye neema na baraka chungu nzima, lailatun, usiku mmoja, usiku mmoja, wala siyo masaa 24, bali ni nusu ya masaa 24, takriban masaa 12. Khairun min alfi shahrin, usiku huo mmoja ambao ni masaa takriban 12 ni bora kabisa, ni mtukufu kabisa mbele ya Allah kuliko hata miezi 1000. Usiku gani? Na Qur'ani inasemaje juu ya usiku huo? Bali wengi katika wanawachuoni wakasema kama kuna usiku unaitwa usiku wa qismatu rizqi, siyo nusu ya Shaaban, bali ni ndani ya mwezi huu wa Ramadhan, ndani ya Lailatul Qadri. Kipi sasa ndugu zangu, na ushahidi ni upi sasa? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu, kuonyesha kwamba Ramadhani ni neema. Ndani ya Ramadhani hupatikana sio siku nzima, sisemi masaa 24, bali ni nusu ya siku, bali ni usiku mmoja tu. Usiku mmoja tu ndani yake ni bora kabisa kuliko hata miezi 1000. Allah katika suratu Ad-Dukhan anaielezea hiyo siku au usiku, akasema kuanzia aya nambari 3, nambari 4, nambari 5, akasema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'ani juu ya tumeiteremsha hii Qur'ani ndani ya usiku wenye baraka, usiku uliobarikiwa. Inna kunna mundhirin, hakika sisi ni waonyaji. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, katika usiku huu hubainishwa kila jambo lenye hikma. Amran min indina inna kunna mursilin, ni jambo linalotoka kwetu, ni jambo litokalo kwetu, hakika sisi ndio wenye kutuma. Malaika na Jibril alayhi salam wanapoteremka kuanzia tu usiku na mwezi, jua linapozama tu mpaka alfajiri, jua linapochomoza, kuteremka kwa Jibril, tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'i alfajri. Si mchezo ndugu zangu, si maskhara ndugu zangu, si utani ndugu zangu. Kuteremka kwa Jibril, kamanda wa malaika, balozi wa Allah, balozi wa Allah kwa mitume wote waliotumwa. Anapoteremka Jibril na malaika wote na mafaili yetu sisi sote, ule ndio usiku ambao mambo ya waja yanaanza kupitiwa tena upya, mahesabu kufanyika upya na kurenew mambo ya watu na kuyachambua na kuyadadavua kwa namna moja ama nyingine. Wakasema wanawachuoni wengi kabisa, huo ndo usiku ambao nani atakufa inapigwa tiki, huyu mwaka huu ndo mwisho wake, nani kipato anaongezewa piga tiki, nani atashushwa vipato piga tiki. Kama kuna qismatu rizqi ndugu zangu, basi ni katika Lailatul Qadri kwa mujibu wa aya hii. Fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursalin. Ndugu zangu, nihitimishe khutba yangu niseme ya kuwa, je, baada ya kusikia hadithi hizi umeshafahamu thamani ya Ramadhan? Na je, mpaka hapa ulipo takriban 10 la kwanza linakaribia kukatika, umeshamshukuru Mola wako juu ya neema hii ya Ramadhan? Hebu sikiliza kwa kumalizia hadithi hii sahihi kabisa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, kullu amali ibni adama yudhaaf, kila matendo ya mwana wa Adam hupewa maradufu yake thawabu.
Alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja mfano wake ni thawabu 10. Ila 700, ila 700 dhifin, mpaka inafika thawabu mara 700. Mtume akasema qala Allahu azza wa jal, amesema Allah mtukufu katika hadithi al-Qudsi, illa saum, isipokuwa funga, thawabu zake sio 1 kwa 10, thawabu zake sio 1 kwa 70. Allah anasema illa saum, isipokuwa saum, fa innahu li, saumu ni ya kwangu mimi Allah, wa ana ajzi bihi, nami ndiye mwenye kujua malipo yake, nami ndiye nitakayemlipa mfungaji. Hakuna mwanawachuoni hata mmoja duniani aliyesema malipo ya funga ni kiasi fulani. Kwa hadithi hii Allah subhanahu wa ta'ala kawafilisi wanawachuoni wote, kawaambia matendo yote ya mwana wa Adam ni ya kwake, kasoro funga. Funga ni yangu mimi, japo unafunga wewe, lakini ni yake yeye, nami ndiye mwenye kujua malipo yake, malipo bila ya hisabu, malipo bila ya mipaka. Kisha akasema yadau taamahu, mja anaacha chakula chake, wa sharabahu, na vinywaji vyake, wa shahwatahu, na matamanio yake ya halali, min ajli, kwa ajili yangu mimi Allah. Hivyo niacheni mimi na mja wangu, malipo yake ninayajua mimi peke yangu. Waislamu, ninaomba nisiwachoshe, nihitimishe khutba yangu kwa hadithi hii moja tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam, sehemu ya hadithi hiyo, kwa sababu ni hadithi ndefu, anasema usiku wa kwanza wa Ramadhani utakapoingia, wayunadi munadin, atanadi mwenye kunadi, ataita mwenye kuita, sauti itatoka mbinguni huko. Wanawachuoni wa hadithi wanasema ni malaika aliyetumwa ndiye anayenadi. Atasema nini? Ya baghi alkhairi aqbil wa ya baqi alsharri aqsir, ewe mwenye kutaka kheri, huu ndio muda wa kheri, huu ndio mwezi wa kheri, njoo sogea mbele ufanye kheri mbalimbali ndani ya mwezi wa kheri. Wa ya baghi alsharri aqsir, na ewe mwenye kufanya shari, mwenye kufanya maovu, mwenye kupenda kutenda maovu na shari mbalimbali, acha, acha kabisa na punguza kufanya shari, huu sio mwezi wa shari. Kisha akasema walillahi utaqa, na Allah hutoa msamaha, na Allah huacha huru moto na waja wake. Walillahi utaqau minan nari, na Allah huacha huru na moto waja wake. Wadhalika fi kulli laila, na zoezi hilo kuachwa huko huru Allah hufanya kila usiku. Yani kati ya mchana na usiku, ofa ya kuondolewa majina yetu kutoka motoni na kuja peponi ni usiku. Kama ni kifutio kufuta majina ya watu katika faili la watu wa motoni, kifutio cha Allah kinaanza kufanya kazi usiku, kila usiku. Na kama msamaha ni usiku, na kama kuachwa huru na moto ni usiku. Lakini wengi katika sisi usiku utakapoingia, mwenye kuchati na demu wake anachati naye usiku, mwenye kukutana naye uwanjani na vichochoroni anakutana naye usiku, mwenye hata kumshika shika anamshika usiku, mlaji wa mirungi anakula usiku, japo ni Ramadhan, usiku ambao ndio msamaha wa Allah unapatikana. Niambie weye ambaye unafanya maovu kama kawaida, usiku wa Ramadhan msamaha na kuachwa huru na moto utapata. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana. Allahumma lakal hamdu bil islam wa lakal hamdu bil iman wa lakal hamdu bil Qur'an wa lakal hamdu bi Ramadan wa lakal hamdu bi Muhammadin alayhi salatu wassalam. Allahumma a'id alayna Ramadan sinina adida wa azminatan madida wa nahnu fi sihhatin وعافية، جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وعذنا من موجبات الندامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأقم.